صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الرفيع الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وساعة في أرزاقنا. نور اللهم به أبصارنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على عبدك ومصطفاك ورسولك ومجتباك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دامت السماوات والأرضون والأفلاك. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darasa yetu ya maelezo ya tafsiri ya Qur'ani na tukiwa katika grupu la tatu kati ya jamii ama kati ya sampuli za jamii ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipambana nazo ama aliishi nazo jamii hizo katika mji wa Madina. Nao ni grupu ya tatu, grupu la munafiqun. Grupu ya kwanza tulimaliza ya sifa za waumini. Grupu ya pili tulimaliza nao ni grupu ya kufar, makafiri. Grupu ya tatu ambao tuendelea nayo katika darasa hili ya kwanza nao ni grupu ya munafiqun. Na kama tulivyotanguliza kwamba wakati tulipokuwa tuelezewa grupu ya kwanza ya waumini, kwa sababu kila grupu ina sifa zake. Wakati tulipokuwa tuelezewa grupu za ya mu'minun waumini, tulielezewa katika aya zilizopungua aya tatu takriban, kuanzia alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Tulipoingia katika gurupu la pili kuzungumza sifa zao, ikawa ni katika aya mbili, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Tulipokuja kuanza gurupu la tatu, nao ni munafiqun. Tulisema gurupu hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza kwa aya nyingi kuliko aya alizowazungumza mu'minun, kuliko aya alizowazungumza kafirun, kwa sababu gurupu la munafiqun kuwa na maelezo marefu kama hayo katika aya hizi ambazo zimefuatana katika sura hii ya pili katika mpangilio wa msahafu Suratul Baqara, ni kuonesha hatari ya jamii kama hii munafiq. Na tulisoma aya tatu katika darasa iliyopita, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum 'adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Hizi ni aya tatu ambazo tulikoma nazo wakati tulipoanza kulizungumza grupu kama hili. Leo insha Allah Taala, ikiwa tutafikiwa, tutajaribu kusukuma aya tano ili tuubane bane wakati katika aya ambazo ziko zinazoeleza munafiqun. Leo tujaribu tuzungumze aya tano, nayo ni wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ikiwa itawezekana tutamalizia aya ya 6, ulaika alladhina ishtaraw ad-dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Kuzipeleka haraka haraka hivi sio kuwa itakuwa tumezipatia haki zake hizi aya, la hasha wakal. Al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habshi atuambia tanazzuluhu ala al-ulama'i baqin wa huwa munqati'un nuzuli. Tanazzuluhu, kushuka kwake Qur'ani, ala al-ulama, kwa wanazuoni, baqin, ule mteremko wa Qur'ani mpaka waleo kwa wanazuoni yawateremkia. Bimaana yale maelezo ambayo yapatikana katika Qur'ani, kila mwanachuoni wa tafsiri utakayemsoma ana maelezo yake mbali aeleza, tuyahitaji sisi kuyaelewa na kuyafahamu. Ukienda kwa wazamani na waliokuja baada yao na watu tulionao kwa sasa, kila mmoja ana maelezo yake, na utaona maelezo haya katika aya hii peke yake yafaa. Kwa hivyo leo tutashika masala ya kwanza peke yake, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wakati wakiambiwa hao wa munafiqun msifanye ufisadi katika ardhi. Ukienda kwa al-Imam Fakhri Razi, namna anavyoichambua al-fasad, utaona kwamba si wakati wa kuzungumzwa aya sita, ila ni kuzungumzwa sehemu moja katika sehemu ya aya hii ya kwanza ambayo tumeisoma katika kipindi kama hiki, na pengine maelezo yasimalizike, lakini tuende namna hiyo ile tafsiri tuipate na tupate kiasi cha maelezo, na sisi tuondoke hapa iwe tumetabaruku katika hayo maelezo yaliyozungumzwa na ulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutupatia sifa tulizozitanguliza katika sifa za wanafiki katika ayat ambazo tulizitanguliza, leo atuelezea sifa nyingine kwamba miongoni mwa sifa za wanafiki ni kufanya ufisadi katika ardhi. Vipi wafanya ufisadi katika ardhi? Ina maana wao Wakiendea kitu ambacho kimetengezwa wakakifanyaje? Wakakiharibu. Kwani kinachotakiwa kwa mwanadamu ni kipi? Jambo gani linalotakiwa kwa mwanadamu? Chache dogo la linalotakiwa kwa mwanadamu ni kile kilichotengea, yani ambacho kwamba chiko sawa. Ikiwa hukuweza kukipamba na kukizidisha usawa wake, basi kiache vile vile kilivyo na usawa wake. Yani hilo ni jambo dogo ambalo kwamba latakiwa kwako wewe. Wakati utakapoona kisima watu wapata maji katika kisima kama kile, ni kitu kile ambacho kama kimetengea, sio? Watu wafaidika nacho. Sasa dogo ambalo kwamba latakiwa kwako wewe ukiache vile vile kilivyo. Ikiwa utakuwa waweza kukizidishia ubora, kukiboresha kile kitu, nenda kwa kitafutie fundi, upanue kile kisima, utie kuta, yani ukijengee kile kisima, ukihifadhi kisije kavundika, pengine utafute na madawa yaliyoko ya kuua wadudu, pengine badala ya watu kuteka kwa ndoo watilie pampu mashini, wakifika pale wao kufungua mfereji ama kupiga tu ile pampu na kuvuta maji, zidi islah. Lakini utakapokuwa umetoka umeona kisima watu wapata maji katika kisima kama kile, baada ya kwamba ni kitu ambacho kimetengea, wewe ukaenda ukakifisidi, utakuwa umefanya ufisadi mara ngapi? Utakuwa umefanya ufisadi mara mbili. Wewe mwenyewe ni kosa umefanya, kisha na kilichotengea umekiharibu. Kwa hivyo utakuwa umefanya ufisadi mara mbili. Na hii ndiyo sifa ya munafiqun. Munafiqun ama kufar kwa jumla, walitizama wakapiga tarbini, wakatizama kwa mtizamo wa kina, wa uketo, wa undani, wakautizama Uislamu wakaona kuwa Uislamu ni haq, wal haqqu ya'lu wa la yu'la alayhi, yani haki siku zote huwea, yani huwa iko juu, wala haki haiwezi kuwa kitu kingine juu yake. Walijaribu kupambana na haki Uislamu kwa silaha, wakaona kwamba hatukuweza. Wakajaribu kupambana na Uislamu kwa mapambano ya dhahiri ya aina yoyote waliokuwa nayo, wakaona kwamba hatuwezi hapa, kwa matusi, kwa mazungumzo, kwa siasa. Lakini wakaona pana njia moja yawezekana kuwachafua Waislamu, nao ni njia ya nifaq. Kwa hivyo wao wapanga kwenda kukichefua kilichotengea, nyoyo ambazo zimetengea, zilobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, zinazoamini wazi kwamba mimi nitaondoka duniani na kuna malipo naenda kulipwa na Mola wangu. Nyoyo kama hizi kupambana nazo sisi kwa silaha hatuziwezi. Sasa ni tuzifisidi hizi nyoyo ambazo zimetengea, yani badala ya kuziwacha hizi nyoyo zikae salim, zimesalimika, wao wakaingia ndani kuzifisidi. Yani tupange watu ambao watadhihirisha imani. Watu wale watakapokuwa wamedhihirisha imani, lakini ndani ya nyoyo zao wao wataficha ukafiri, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu. Yani katika watu pana wale ambao kwamba wasema tumeamini, lakini wao sio waumini, wamdanganya Mungu. Na wale ambao wameamini wala hawajidanganyi isipokuwa nafsi zao, wala hawajitambui kwamba wajidanganya. Hao ndio waliopangwa kuja kufisidi hizi nyoyo zetu. Fasadi yao ni ipi ambao waifanya? Fasadi yao ambao waifanya, la kwanza, wao wataka kukuonyesha wewe ambaye umebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwamba wewe na yule ambaye amkanusha Mungu nyinyi nyote kitu kimoja, yani hamuna tofauti nyinyi. Mosi. Pili, miongoni mwa fasadi wanaoifanya kwa waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kukutia shaka ya kwamba lakini hii imani tulionao, yani hii imani tulionao Ni kweli mtu akifanya jambo fulani hupata jambo fulani? Nitawapa mfano mmoja. Juzi juzi tu tukiangalia makala mengine ambayo kwamba yalitengezwa na waliotizama kwa mtazamo wa mbali sana kuhusu hizi risala ambazo kwamba pengine zaandikwa kwa WhatsApp, tatumiwa tuma majina haya 99 ya Mwenyezi Mungu. Tusikize vizuri. Tuma haya majina 99 ya Mwenyezi Mungu kwa watu wangapi? 10. Kwa muda wa siku 3 utaona khairi kubwa sana imekufungukia. Ndio sio? Tayib. Wewe una imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, risala kama ile imekufikia, na ukiangalia katika hesabu zako huku una matatizo chungu mzima yamekuambata, yamekufuata, utakosa kutuma? Nadhani hata kama huna data, yani huna bundles, utabidi ukope ama ufanye kivyovyote mpaka ununue data ujaze upate kufanyaje, upate kutuma. Bila shaka utatuma, sio? Tayib. Baada ya siku 3 zimepita na umetuma kwa watu 10, bali wewe ukasema do, mimi matatizo yangu ni mengi zaidi, badala ya kutuma kwa watu 10, hata hao 10 ni wafanye times 10, nitume kwa watu wangapi? Watu 100, ili matatizo yangu yafunguke kwa haraka upesi. Siku 3 zimepita, badala ya kufungukiwa katika matatizo yako, matatizo yakafanyaje? Hebu niambie, katika moyo wako itapiga wapi? Yale majina ya Mwenyezi Mungu 99 mimi nimeyatuma, nimefanya kazi tayari yajashaka katika imani, sio? Hizi ni khutba madrusa, ni mbinu ambazo kwamba ziliketiwa, zikapangwa, zikatizamwa, zikasomwa, yani kumtia shaka na kumfisidi Muislamu katika maisha yake. Ndio sifa katika sifa za munafiqun. Tayib, alfasad, uharibifu, si kung'oa mti tu, wala fasadi si kuua tu, wala fasad si kuharibu vitu ambavyo kwamba tuviona dhahiri peke yake, bal fasad wanavyoisema wao wenyewe ni kukifanya kila kitu ambacho kitakuwa ni maasiya. Kila kitu ambacho kitakuwa ni maasiya ndio fasad. Kwa hivyo mimi na wewe na mwingine, wakati tutakapokuwa tumeachilia macho yetu tukatizama ya haramu, wakati tutakapokuwa tumefungua masikio yetu tukasikiliza ya haramu, wakati tutakapokuwa tuonyosha mikono yetu tukashika ya haramu, wakati tutakapokuwa tumeacha wazi matumbo yetu, kijacho kitakachokuja, chakula, kinywaji, kiwe cha halali cha haramu, twakiingiza. Wakati tutakapokuwa twanyanyua miguu yetu kuyapeleka pasipofaa, yale ni makosa tuyafanya, na makosa kama yale tukiyafanya, badala ya kusikia dhiki sisi huyasikilizia tamu raha. Badala ya kusikilizia tamu raha, kisha husahau na kuja kutubia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Tayari pengine huwa twapanga Ijumaa mosi ni holiday, na Jumapili itakuwa ni hakuna kazi, na Ijumatatu kwa kuwa Jumamosi ilikuwa ni holiday, kwa katiba ya kiserikali itakuwa ni kurepresent, sio ni kulipa ile Jumamosi iliyopita. Kwa hivyo itakuwa ni holiday for how long? 3 days, sio long holiday. Tayari wewe wapanga, yani waisikilizia tamu. Hiyo ndio fasadi, uharibifu. Tamam. Uharibifu ule utakapokuwa unao wewe katika maisha yako, elewa kwamba una sifa miongoni mwa sifa za nani? Za munafiqin. Tayib, man al-ma'sum? Nani ambaye amehifadhiwa na maasiya? Bimaana man al-ma'sum, nani ambaye amehifadhiwa na fasad? Hakuna. Tofauti iko hapa kuthibitisha kwamba mtu ana nifaq ama hana nifaq. Tofauti iko hapa peke yake. Ni wakati hao wanafiki, idha qila lahum, Qur'ani yatuambia wa idha qila lahum, wakiambiwa la tufsidu fil ardhi, musifanye ufisadi katika ardhi, bimaana musiziharibu zilizotengea. Sawa? Na mutakapokuwa mumeziharibu zilizotengea, tubieni kwa Mola wenu.
Bimaana mtakapokuwa mmekwenda kuasi, rudini mutekeleze tauba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapopatiwa nasaha kama hizo, la tufsidu fil ardi, huwa wakisema nini? Qalu, jamaa huwa wakisema innama nahnu muslihun, si lingine, sisi ni wenye kutengeza, sisi ni wenye kusuluhisha. Kwa itikadi yao wao kuwasawazisha kati ya waumini na kufar, kuwaweka katika meza moja, kule wao kuiba siri za huku kuzipeleka huku, kule wao kuchukua mabinti ya watu kwenda kuwaharibu na kuwalipa pesa nyingi, kule wao kuwachukua watoto wa kiume wa watu kwenda wakiharibu kwa kuwapatia uraibu na kuwafanya mambo ya sofa ya uliwati, waona ndiyo ya sawa. Yani kule kuwapatia pesa na kuchange life ya wale watoto, yani kubadilisha maisha ya wale watoto, wao waona ndiyo islah. Yani maskini huyo alikuwa akiamka hana chai, hana mkate. Leo yuamka na gari pia yapeleka. Hasa kwa fikra zilizojengeka kwa wao, walikuwa wakiona hiyo ndio salah. Qalu, huwa wakisema, jamaa, msitupatie hizo nasaha za kurengarenga hizi hazisoingia akilini. Huyu kufanya madhambi haya aliyoyafanya na kupata hizi milioni alizozishika, bora ni kuishi yale maisha yaliyokuwa ya dhiki. Si haya makosa amefanya na amefaidika, amepata 100 million. Hizi si atachukua, atakwenda atafanya umra, atafanya haji, atafuta makosa yaliyo. Hasa kwa itikadi yake munafiq, idha qila lahum jamaa la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi, qalu, huwa wakisema innama nahnu muslihun, sisi ni wenye kutengeza. Tayib, walikwenda kwa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni katika jamaa za Nabii Allah Musa alayhi salam, akafanya ufisadi, yani akakeuka mipaka. Mwenyezi Mungu asema wa atainahu minal kunuz, tulimpatia mabengi. Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, funguo za mabengi yake Qarun ilikuwa zikiwalemea watu tweshi, watu wenye nguvu zao, walikuwa wakihitajika watu kama hao waje wazibebe funguo tu za mabengi ya nani? Ya Qarun. Yani ukiwa wewe umeambiwa funguo zahitaji watu wa kubeba, je, zilizoko katika mabengi? Sawa eh? Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Alipoonekana ameharibika Qarun kwa sababu pesa zimemdanganya, kulitoka watu wakaenda wakampatia nasaha. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake walipomwambia usifurahike, inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahika. Tuseme basi tusifurahike, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahika furaha ambayo itakuwa ni farahu mutaa. Kuna farahu manfaa na farahu mutaa, itakuja wakati wake tutaichambua hiyo insha Allah. Farahu mutaa ni ipi? Ni ile furaha ambayo natija yake inayokuja baada yake ni madhambi na madhara. Farahu manfaa ni ile furaha ambayo yaweza kuwa jambo lenyewe ni uchungu, lakini baada yake huzalisha thawabu na afya na baraka. Tamam. Wakamwambia la tafrah inna Allah la yuhibbu alfarihin. Nasaha ya kwanza walimpatia. Kisha wakamwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, haya Mungu aliyokupatia hebu jenga akhira yako. Wakampatia nasaha tatu, akamwambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la duniani, si la ufisadi. Hapa kwa elezo makosa. Mungu mwenyewe bwana ametuambia bwana wala tansa nasibaka min ad-dunya, la wala tansa nasibaka min ad-dunya, itakao kujengea akhira yako. Yani tumia nasibi yako duniani, furahisha mke wako, furahisha watoto wako, furahisha majirani zako, furahisha nafsi zako kwa furaha ambayo ni manfaa. Vaa vizuri, kula vizuri. Ayuha almuslim ilbas jadidan wamut shahidan, vaa vazi jipya na ufe hali ya kuwa ni shahidi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Nasaha ya nne, yani fanya wema kuwafanyia watu kama Mungu alivyokufanyia wema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi, Usitake kuleta ufisadi Qarun katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi kabisa wenye kufanya ufisadi katika ardhi hii. Sikiliza jibu la Qarun na usikilize jibu wanalojibu munafiqun. Jibu la Qarun asema qala innama utituhu ala ilmin indi. Haya mali mnaoniona nayo jamani, hamkunisaidia nyinyi kufanya kampeni bwana. Nilitumia pesa zangu nikanunua kura zenu, ndio nikapata haya niliyoyapata. Kwa hivyo msiniingilie, kila mtu atizame barabara yake. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi haya nimeyapata kwa elimu yangu nilionayo. Nyinyi mtaketi msikitini vipembe vinne, mkuje na miswaki yenu, kisha bana Allah asema na Rasulullah ametuambia mambo njanja, innama utituhu ala ilmin indi, haya nimeyapata mimi kwa ilmu yangu, msinisumbue kabisa. Na munafiquna wanapoambiwa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, jamani msifanye ufisadi katika ardhi, inna allaha la tufsidu fil ardi, qalu, huwa wakisema innama nahnu muslihun, sisi ni wenye kutengeza. Ala innahum humul mufsidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema jua na kutanabahi, ala jua na kutanabahi, bimaana zunduka katika usingizi uliolala, usidanganyike na wao. Ala innahum, hakika ya wao, humul mufsidun, wao ndio wenye kufanya ufisadi, walakin la yash'urun, lakini hawatambui. Tayib, jaza inayokuja ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mifano mingi, mmojawapo katika Qur'an ni mfano wa Qarun alipoambiwa wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin, usifanye ufisadi katika ardhi. Alipofanya kibri kile na kujinaki, bwana haya mimi ni mali yangu na nimepata kwa ilmu yangu, knowledge nilionayo, kwa hivyo msinisumbue. Waelezwa kibri kile kilitawala fikra, mawazo yake yalifinikika, akamsahau Mungu aliyeumba na aliyemruzuku yeye, akamuona kinyanya kimoja chaja. Si yeye aliyemuona, yeye aliona ubavuni mwa jumba lake, kasri lake alilojenga, palace yake aliyojenga, aliona kijimundule. Wewe mundule ni kibanda, nyumba ya Kiswahili, tuweze kutumia lugha hiyo kwa sasa. Yaani wewe una nyumba wewe ina swimming pool ndani yake, ina garden mzuri, ina mpaka playground, ina mpaka parking za magari kama 100, 200 hivi, Ina sijui sehemu pengine ya kutua, tutaje chopa, sio kama helicopter, chopa yatua pale pale. Alafu jirani yako iwe nyumba ya Kiswahili tena ya makuti. Vingia kilini? Kwa aliye na kibri na ufisadi atasema haingie kilini. Yaani vipi mimi niishi ni katika nyumba fahari kama hii, kisha jirani yangu kione hiki kijumba hiki? Akakitizama, akawauliza jamaa, mcha nani hiki kijumba hapa? Ambaye ncha yule kinyanya anayekuja alibeba kuni amechoka. Yaani barabara tamu, barabara tandika ulale. Wanaopita hapo kuja katika majumba yao itwaje siku hizi nini? Ha? Gari gani? Shares. Hata jina lake siwezi kulitaja hilo. Yaani magari ya fahari ndio yanapita hapa. Yaani gari ukiingia ndani hata hujui uko kwenye gari kwa utamu ile barabara. Kisha wewe kinyanya, wewe kinyanya, nguo zimekatika katika, umbeba kuni, majasho ya kutoka, waje katika kijumba tena kupita barabara hii, kisha mimi ndio ni jirani yako. Vunjilia mbali. Lakini alisahau kwamba kuna mtu aliyemruzuku yeye ndiye aliyemnyima huyo. Yaani ni ainul fasad, ndio ufisadi wenyewe hasa hono. Vunjilia mbali. Mwenyezi Mungu hasira zake hakuna anayeweza kuzimiliki. Atuambia katika Qur'ani, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye Qarun na jumba lake lote, tukamdidimiza katika ardhi.
Mufassirina watuambia mpaka leo iwashuka hajafika sehemu ya mwisho katika ardhi hii. Yani wewe panda katika gorofa ya 20 ama ya 15, alafu tizame chini huku uone hivi vijigari vinavyopita, utaona kama vijidede, yani twaje toils za watoto kuchezea. Alafu uambiwe utupe kuanzia kule mpaka huko chini. Sema basi Qarun azamishwa mpaka leo, ni Qur'ani yazungumza. Natija hiyo ilikuja kwa mambo gani? Kwa sababu ya fasad. Chunga sana, chunga sana. Yaani Mwenyezi Mungu usimchezee hata kidogo. Wakati utakapoteleza kama mwanadamu, haraka upesi wewe rudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na utakapopata mtu akupata nasaha, basi wewe fungua moyo wako na fungua masikio yako na ukubali nasaha kama ile. Lakini usiwe na sifa ya nifaq. Sifa ya nifaq si kufanya ile fasadi khasa. Sifa ya nifaq ni wakati ile fasadi utakapokuwa waifanya kisha waisikilizia na tamu na raha. Sifa ya nifaq ni baada ya kwamba ile fasadi kwamba mtu aisikilizia raha na tamu kisha na hataki kurudi kwa nani? Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inma nahnu muslihun. Wakati wakiambiwa wao msifanye ufisadi katika ardhi, huwa wakisema hakika yetu sisi ni wenye kusuluhisha, ni wenye kutengeza. Ala, Qur'ani yasema jua na kutanabahi, innahum, hakika yao wao, humul mufsidun, wao ndio wenye kufanya ufisadi hasa, yani hao wafisidi ni wao. Walakin la yash'urun, lakini hawatambui kwa sababu ya ulevi wa dunia, ulevi wa pesa, ulevi wa afya, ulevi wa madaraka, ulevi wa wafuasi, ulevi, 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 panda mpaka mwisho wewe. Tayib. Na kwa kuwa nifaq kama hini imemea katika nyoyo zao, hawawi na maisha sampuli moja. Maisha mengine ni haya, Mwenyezi Mungu asema wa idha qila lahum, na wakati wanapoambiwa wao aminu kama amana an-nasu, aminini kama walivyoamini watu. Qalu, huwa wakisema anu'minu kama amana as-sufaha, tuamini kama walivyoamini hawa wajinga. Ala, jua na kutanabahi, innahum humus sufaha, wao ndio wajinga, walakin la ya'lamun, lakini hawajui kwamba wao ni wajinga. Yani ajib, hizi aya toka zilipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba katika watu pana wale ambao wasema kwamba wao wameamini na hali ya kuwa hawakuamini, wamdanganya Mungu na waumini, lakini hawajidanganyi isipokuwa nafsi zao, walakin hawatambui, wama yashurun. Na alipotuzungumzia kwamba wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi husema sisi tutengeza, lakini wao ndio wafisadi, lakini la yashurun, hawatambui. Na wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu husema sisi tumeamini, husema kutuamini kama walivyoamini wajinga. Jua na kutanabai kwamba wao ndio wajinga, lakini hawajui. Yani mtu kutojitambua na kutojielewa ni mbaya zaidi kuliko kujijua na kujielewa. Yani pana alimun, msomi, namna alivyoeleza Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha radhiallahu anhu wa arda alayhi salam, asema kuna msomi na kuna mwenye kusoma, alimun na mutaallimun, sawa, na jahilun, sawa. Yani pana rajulun, mtu kamili, na nisfu rajulin, na nusu ya mtu, na la shay, na hamna kitu. Ni yupi rajulun? Asema ni yule ambaye ni msomi, fadhalika alimun fasaluhum, huyo ni msomi muulizeni, sawa. Wa nisfu rajulin ni upi? Asema ni jahilun, mjinga, fa'allimuhu, msomesheni. La shay ni upi? Asema ni ahmaqun, ni yule pite, fatrukuhu, mwacheni. Kwa sababu gani tumwache? Kwa sababu la ya'lamu wala ya'lamu annahu la ya'lamu, yeye hajui na wala hajui kuwa yeye hajui.
Ndio hisabu za yule ambaye yeye ashakuwa ni kafiri na apata faida katika ukafiri wake, hata ukampatia da'wa haitomfalia kitu. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Huyu ni kafir mustafid, kafiri ambaye apata faida katika ukafiri wake, hata ukampatia da'wa namna gani hawezi ku. Sio kwamba kila kafiri hawezi kuamini, a kafir mustafid ukimpatia da'wa hawezi kuamini, lakini kafir ghairu mustafid huyu hajapata da'wa. Na huyu ni munafiq, wakati yeye atakapokuwa afanya khadaa hajui kwamba yeye ajidanganya nafsi yake. Na huyu ni munafiq, wakati atakapokuwa afanya ufisadi hajui kwamba yeye afanya ufisadi. Na huyu ni munafiq, wakati akielezwa kwamba yeye ni safihi lakini hajitambui, hawezi kujitambua kwamba yeye ni safihi. Wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa aminu kama amana an-nas, jamaa na nyinyi aminini kama walivyoamini watu. Qalu, huwa wakisema anu'minu, hivi sisi tuamini kama amana sufaha, kama walivyoamini hao wajinga. Tayib, sufaha ni neno jamu, ni neno plural, single yake mufradi yake ni safihi, kama kusema hukama na hakim, ulama na alim. Tamam. Sufaha ambao mufradi yake ni safihi. Safihi ni mtu pite, mzuka, asiyekuwa na maana. Lakini ni kweli waliomwamini Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni watu hawana akili? Walikuwa ni watu wapite? La, walikuwa ni watu na akili zao. Taib, makusudio yao wao sufaha ni watu gani? Makusudio wao wanaoyakusudia hapa, kama wanavyotuelezea ulama katika tafsiri zao, anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini sisi kama walivyoamini hawa wazuka fuqara, mafukara, watu hawana mavazi. Mtu akivaa nguo ya juu ya chini hana, ile ile ya juu akipeleka chini akistiri uchi wake, juu hana kitu. Mtu ukimtizama hali yake taabani, tafrani, mbavu zake zahesabika. Yani sisi, yani sisi, yani watu na mambo yetu, mavazi kama haya, eh? Yani kisha tukae katika mstari mmoja na mtu mweusi kama huyu, kama kaa, nywele zake springi, Bilal ibn Rabah al-Habashi, mtumwa alikuwa mmilikiwa na Umayya ibn Khalaf. Yani sisi tukakae na Ammar ambaye kwamba tumjua nyumba yake maskini hadi ya mwisho. Wacha hawa, huyo mtume wao mwenyewe. Jamaa, anu'minu kama amanu sufaha. Ingelikuwa hii dini imekubaliwa na kina Abul Hakam Abu Jahal, eh? Ingelikuwa dini hii imekubaliwa mapema mapema na ile mibwanyenye, tungelisema yes, hapa ndipo pa kuingia. Lakini pahala njaa taabani, mtuambie tuamini hivi jamaa, anu'minu kama amana sufaha. Ala, jua na kutanabahi, hum, wao, ala innahum, hakika yao wao, humu sufaha, wao ndio mapite, wao ndio mafukara. Fukara wa hakika si yule mwenye ambaye kwamba hana. Fukara wa hakika ni yule mwenye nacho na ikawa hako katika manhaji ya sawa. Huyu ni fukara wa hakika. Bashiri zani bi kharabi baitihi walau ba'da hin. Mtume tumpe bishara mwenye kufanya uzinifu, mwenye kutumia pesa zake kwenda kufanya uzinifu kwa kubomokewa na nyumba yake hata kama baada ya siku kadhaa. Pana watu wameondoka duniani hapa, hutambui ni kijipanya, hutambui ni mzige, hutambui ni kitu gani, kwa sababu yeye alitumia ule mulki yake aliyokuwa nayo katika ufisadi, mambo yasiyotaka Mungu. Aliondoka duniani fukara hadi ya mwisho, na hali ya kuwa huku mapesa yake yavunda katika akaunti zake alizonazo zimemfalia kitu? Tajiri wa hakika ni yule ambaye ajaza akaunti yake ya huko tunakokwenda. Ya man biduniyahu ishtaghal qad gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man biduniyahu ishtaghal, e ulioshughulika na dunia, qad gharrahu tulul amal, huyo ambaye tamaa ndefu imemghuri, imemdanganya, elewa na kujua almautu yati baghtatan, mauti yaja ghafla, walqabru sunduqul amal, na kaburi ndilo sanduku la nini? La matendo yako unayoyafanya. Sasa yule ambaye hana chochote hapa duniani lakini ajenga akhira yake, ajaza kaburi lake tahajjud, ajaza kaburi lake la alkalimatu tayyiba, ajaza kaburi yake kwa as-sala na as-sadaqa na as-siyam, ajaza kaburi yake kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, itakuwa nani tajiri kati yako wewe na yeye, ambaye wewe una mulk umejaza, unazo za kutosha, lakini huko unakokwenda ni zero minus, huna chochote kinachokufaa? Nani fukara wa hakika? Ikiwa makusudio yako ya safihi ni mtu asiyekuwa nacho, kati ya wewe na huyu nani ambaye kwamba ni safihi? Nyinyi hapa, wewe na huyu, tofauti yenu ni maisha ya mahduda, maisha ambayo yamewekewa mpaka fulani, yani si maisha ya milele. Una miaka mingapi sasa hivi wewe unasema huyu fukara aliyeamini anayeketi msikitini kufanya ibada, una miaka mingapi kati yako wewe na yeye kumaliza dunia? 100 years? Ah, urongo. How old are you? Una miaka mingapi wewe? 50. Mtume Muhammad atuambia a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu ni between 60 to 70, yani ni kati ya 60 na 70. Kwa hivyo ikiwa una miaka 50 wewe katika maisha yako, ina maana umebakisha miaka mingapi? 20. Ikiwa utaishi 270, eh? Ikiwa utaishi chini ya hapo, hesabu wewe bado 15, bado 10 years. Sasa 10 years inshallah taala una billions and billions of money katika akaunti yako. Wewe ni bilionea, hata si milionea, bilionea. Bilionea hiyo ipigie hesabu wewe katika maisha ya miaka 20 inshallah taala ulioibakisha katika maisha yako, kwa siku utatumia shilingi ngapi? Bimaana bila shaka utaondoka duniani na bado hujafanyaje? Hujazimaliza. Ndio sio? Huyu maskini pia na yeye ana miaka 50, lakini yeye ana imani, ameamini. Wewe huna imani. Huyu maskini ana sala, ana sadaqa, ana siyam. Wewe huna sala, huna sadaqa, huna siyam. Huyu maskini ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe hupingana nayo, una vita nayo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu maskini ajenga katika kaburi yake, wewe huna unachojenga katika kaburi yako, ni maasi juu ya maasi, kwa sababu pesa ulizonazo kwa usafihi wako na unafiki wako ulionao, mpaka zikuele tamu zile pesa ni mpaka ufanye mambo yafanyaje? Mambo ya maasi, sio? Makhnatha mbali mbali uyafanya ndio zitakuelea tamu zile pesa. Kwa hivyo ina maana kaburi lako wajaza giza juu ya giza. Maisha mnaoendea baada ya 20 years kumalizika ni maisha ya milele yasiokuwa na tena kufa ndani yake. Nani fukara wa hakika? Fukara wa hakika nani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Sio kama tumeelewana hapa? Yani wale munafiqun walikuwa wakiambiwa, jamaa na nyinyi aminini, wa idha qila lahum aminu, kuweni na iman kama amana nas, kama hawa watu walivyoamini. Qalu, huwa wakisema anu'minu, hivi jamani tuamini kama amana sufaha, kama walivyoamini hawa wazuka hawa wasiokuwa na akili kwa itikadi yao, wasiokuwa na pesa hawa mafukara hadi ya mwisho. Yani sisi na hawa mafukara tuwe safu moja. Mwenyezi Mungu asema ala innahum humus sufaha, wao ndio wajinga, mafukara wa hakika ni wao, walakin la ya'lamun, hawajui. Kwa nini hawajui? Kwa sababu wao ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wajua dhahiri ya maisha ya duniani, lakini akhira wameghafilika nayo. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia katika hadithi akisema, lau mwanadamu atapatiwa dunia na ziliomo ndani ya dunia, kisha akanyimwa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo amepata hasara iliyokuwa wazi. Na lau mwanadamu atanyimwa dunia na ziliomo ndani ya dunia, lakini akaruzukiwa katika maisha yake shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo amenali saada isokuwa na mfano wake. Huyu ataishi miaka atakaoishi, lakini ataziacha hapa hapa. Na huyu ataishi miaka atakaoishi, ataondoka. Muondoko wako wewe na wake yeye hauna tofauti, ni ule muondoko mmoja tu, nao ni firaqu ruhi anil jasad, ni roho yako kutoka katika mwili na yeye roho yake kutoka katika mwili, ndio mauti, sio? Kule mnakokwenda mwanza maisha ya milele. Yani ile kaburi ni awwalu darin, sio? Ni nyumba ya kwanza min dari al-akhirah, na ni wa akhiru darin min dari dunia, na ndio nyumba ya mwisho katika nyumba ya duniani. Yani kaburi ndio nyumba ya kwanza kuanza maisha ya akhira, na ndio nyumba ya mwisho katika kumaliza maisha ya dunia. Maisha ya dunia tulionao mwisho wake ni kaburini. Mwanzo wa maisha ya akhira tunaoendea mwanzo wake ni kaburini. Razaqallahu wa iyyakum husnal khatibati 'inda al-maut. Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema ya Rabb. Ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun. Hawalijui hilo. Tayib, kwa kuwa munafiki hawezi kuishi katika hali moja, ni lazima atafute maslahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha laqul ladhina amanu. Asikizeni kishindo sasa. Huku waambiwa kwamba jamani, na nyinyi aminini kama walivyoamini wale watu, kusema sisi tuwe na imani kama walivyoamini hawa sufaha. Kwa hivyo hii ya kwanza wao wakataa kuwa na nini? Kuwa na imani. Haya, tayib, wamekwenda wamekutana na hao ambao wao wawahesabu kwamba ni sufaha, sio? Yani anu'minu kama amanu sufaha, sisi haiwezekani, yani tuamini kama walivyoamini hawa wajinga. Tayib, wa idha laqul ladhina amanu, wanapokwenda kukutana na wale ambao wameamini, wale ambao wao wasema huku kwamba hawa ni sufaha, wanapokutana nao ana kwa ana, wanapotangamana na wao, qalu, huwa wakisema amanna, na sisi pia tumeamini jamani. Sasa ona akwali zao za gongana. Kule husema kwamba hatuwezi kuamini kama walivyoamini hawa sufaha, na wakikutana na hao walioamini ambao wao wahesabu kwamba ni sufaha, huwa wakiambiwa msijali, sisi pia tumeamini, amanna. Lakini pia pana tofauti hapa. Kule wanaposema huwa hutoka from the, yani from ya heart, yani hutoka ndani ya nyoyo zao, anu'minu kama amana sufaha, haiwezekani. Wa idha laqul ladhina amanu, husema from the tongue, yani kutoka katika hawashi alsinatihim, yani katika pambizo, hata si katika ndimi zao, maneno ambayo yatoka katika ncha ya ndimi zao, sema sisi pia tumeamini. Ile wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, waambie sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakikaa faragha. Khala ni mtu kuepukana na kitu, yani khala amekuwa mbali na kitu, yani umekuwa faragha, bimaana yule ambaye wewe ulikuwa ukimdanganya hako tena sasa. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakipambana na wakikaa faragha na mashaitani wao, qalu, yani makafiri wao, qalu huwa wakisema innama inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi, yani sisi na nyinyi kitu kimoja. Innama, si lingine, nahnu, sisi, mustahziun, wale kule twawacheza shere. Ile kuna kuwaambia kwamba sisi tumeamini na tuko na nyinyi, huwa tuwafanya maskhara, tuwawacheza shere. Hakuna la ukweli hata moja ambalo kwamba huwa tukiwaambia, wala hakuna la umoja sisi na wao. Sisi huwa tuwafanyia istihza.
Lakini Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye awacheza wao shere. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kwenda na wao katika sifa zao kama hizo walizonazo. Yani wao hukaa na wakaona wameshinda, lakini hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasairi. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia muhula ule dhalimu, lakini wa idha akhadhahu lam yuflituhu, wakati akimnyakua akimtia mkononi haponyoki, hashopoki. Yani Mwenyezi Mungu akisha kukutia katika mikono yake, basi wewe jitatuze utakapojitatuza, yani jitetee utakapojitetea, hutoki. Piga fulani simu, haifanyi kazi. Chukua pesa fulani na kafanya kitu fulani, hazifanyi kazi. Yani kile unakokwenda wadunda, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashakutia. Mlete daktari fulani ambaye amespecialize na maradhi haya, hata akaletwa haoni kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashakutia hapo. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu akikupatiliza hukupatiliza. Sasa Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha katika upotevu wao, wao wakizidi kuendelea kupotea tu, wakizidi kuwa vipofu, wakizidi kuona kwamba wao wameshinda. Hao ni watu gani? Tumalizie aya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema ulaika, hao alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda, yani wenye sifa zote hizi ni wale ambao wamenunua upotevu kwa uongofu. Ishtaraw ad-dalalata bilhuda, yani yahsuluna masalihahum bismi ad-din, wao hupata maslaha yao walionayo kwa jina la dini. Ndio shira'u dhalala bilhuda. Miongoni mwa shira'u dhalala bilhuda, kununua upotevu kwa uongofu, ni mtu kuvaa nguo ya dini kwa ajili ya kutaka kuitengeza dunia yake. Usiweke ndevu ili watu wakuone, eho, huyu ni mtu wa sunna mutawwi kabisa, huyu hana tatizo, kumbe jambazi mkubwa, watakutapeli watu. Wala usikae ukaanza kutoa mawaidha na kumbe wataka istimal ujuhu nasi ilaik, wataka kuzipondoa nyoyo za watu kwako wewe. Hilo halitakiwi. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali katika baadhi ya shairi alizozizungumza katika kitabu chake Minhajul Abidin asema, nuraqi'u dunyana bitamziqi dinina fama dinuna yabqa wala ma la nuraq wala ma nuraqi'u. Nuraqi'u dunyana, sisi tuitie viraka dunia yetu, yani tuziba hapa na pale katika dunia yetu, bitamziqi dinina, kwa sababu ya kuichana chana dini yetu. Yani tuko tayari sisi tuichane chane dini yetu ili tuchukue yale mapande tuweze kuzibaziba mabizibo katika dunia yetu. Fama dinuna yabqa, jamaa, dini yetu haitobakia kwa sababu sisi tuichana chana, wala ma nuraqi'u, wala ile ambayo tuiziba tuitie viraka pia haitobakia, kwa sababu kullu man alaiha fan, itamalizika yote hayo. Idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu utilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha, zote hizi zitakuwa hazina maana yote. Sasa wao ndivyo walivyokuwa munafiqun. Wao walinunua upotevu kwa kupitia katika uongofu, yani waishi katika watu hali ya kuwa wao ni masalih. Fama rabihat tijaratuhum, biashara yao haikuwa na faida katika yale waliokuwa wakiyafanya. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa ni wenye kuongoka katika yale malengo waliokuwa nayo, hawakuweza kuyafikia, kwa sababu wao kule kujidai kwamba sisi tuwaambie waumini tuko na nyinyi ili huku tuonekane kwamba tuko na wao, na hali ya kuwa hao makafiri wajua hakika sisi tuko na wao, ili ni watu wao wacheza pati sehemu zote mbili. Malengo yao na biashara yao wanaoitaka ni tuishi katika hali ya amani, sio maanake huku hatuna vita na huyu wala huku hatuna vita na huyu, sivyo baba. Waliishi hali ya kuwa wana hofu, Waliishi wakati wakiwa wataka kuzungumza wao kwa wao, pia hutazama, jamaa, hakuna mtu hapa, kuna nisikiza basi, mbona sikia sauti hapo? Ona ile waliishi hali ya kuwa na wasiwasi. Sasa fama rabihat tijaratuhum, biashara yao haikuwa na faida, wama kanu muhtadin, wala hakuwa wenye kuongoka. Waliishi na hofu, kwa sababu kufari pia huku waona hao jamaa lakini wajifanya wanafiki kweli, ama wadanganya hizi njama za Waislamu hizi, hawa watu kwa sisi kutuambia tuko wako na sisi. Ona eh? Hasa pia wakija kwa kufar pia kuna limit fulani pia wawekewa. Kwa hivyo waliishi munafiqun kabla ya adhabu siku ya kiyama, wakawa waishi katika adhabu hapa duniani, hawana raha, hawana raha kabisa. Kuwa na misimamo, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ni makosa unayo wewe na huyu hana makosa, nitakuwa na asiye na makosa. Wewe mwenye makosa rekebisha makosa yako. Kwa nini niwe mnafiki, niwe na nyuso mbili? Nikuja wewe, bwana sisi unajua hatuingilii bwana haya, unajua sisi bwana haya, sisi unajua nyinyi kwa nyinyi bwana haya, nyinyi kwa nyinyi, unajua haya nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi bwana haya. Baba, mbona wewe si mnafiki wewe? Mtu dhalim wazi wazi uko na yeye. Okay, mbona bwana sema na dhalimu wake. Ushawahi kumkataza? Ushawahi kumpata nasaha? Mbona tuishi katika sifa za munafiqun walizokuwa wakiziishi? Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim yukhadi'una Allaha wal ladhina amanu wama yakhda'una illa wama yash'urun wama la yash'urun la ya'lamun Allahu yastahzi'u bihim ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Inshallah taala kwa leo tukomee katika aya hizi sita ambazo tumezisoma katika jumla ya sifa za munafiqun. Baada ya kumaliza zile aya tatu, itakayofuata katika darasa inshallah taala ni aya ya 17, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Inshallah taala hizo tuzipate katika darasa itakayofuata. Tukome hapa kwa leo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe haya tuliyoyasema ikiwa ya sawa katika nyoyo zetu, na atuwezeshe kuweza kuyatabikisha katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi nyoyo zetu na nifaq, na azihifadhi imani zetu na nifaq, azihifadhi nyoyo zetu na ukafiri, atuhifadhie sisi dini yetu, atulindie hii amana ambayo kwamba tumeiweka katika mikono yake, nao ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka tuweze kurudi kwake na hali ya kuwa tuamini kwamba yeye ndiye Mola mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, hali ya kuwa tumesalimika kama walivyosalimika waliotangulia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na nyinyi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma akhrijna min dhulumat alwahmi waftah lana bima'rifati alilmi wa zayyin akhlaqana bilhilmi وأكرمنا بنور الفهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. لا تقطعنا عن العلم والعمل بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع. وهب لنا يا وهاب علما وحكمة وللرزق يا رزاق وسع. وجد لنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب وبفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.